Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Moja ya taarifa kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika ni kuhusiana na kusitishwa kwa mashindano ya mataifa ya Afrika ambayo yalikuwa yanahusisha timu za chini ya umri wa miaka 17. Mashindano hayo yalipangwa kufanyika nchini Morocco, lakini changamoto za ugonjwa wa corona zimepelekea mashindano hayo kusitishwa. Mashindano ya mataifa ya Afrika kwa mwaka 2021 yalikuwa yanahusisha timu 12 ambapo Tanzania tulikuwa ni moja ya washiriki. Kundi A lilihusisha timu za Morocco, Uganda, Zambia na Cote d'Ivoire. Kundi B, Nigeria, Tanzania, Algeria pamoja na Congo. Kundi C, Cameroon, Senegal, Mali na South Africa. Kwa maana ya mashindano haya yamesimamishwa na Tanzania ilikuwa tukaandike rekodi ya kushiriki mara tatu mfululizo. Tulishiriki kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2017 kule Gabon na tukashiriki kwa mara ya pili 2019, sisi tukiwa ndio waandaaji wa mashindano, na mwaka huu ilikuwa tunaenda kushiriki kwa mara ya tatu. Taarifa ya maandalizi ya mashindano haya itakuja kutolewa hapo baadaye, lakini kwa sasa yamesimamishwa, na alikuwa ni mashindano ambayo yalikuwa na nafasi ya kutuongezea ule uzoefu ambao tayari tumeona vijana wameanza kupata. Ukiangalia kikosi ambacho kilishiriki mashindano ya 2017 kwa maana kina Ramadhan Kabwili, kina Kelvin Nasho, kina Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kikosi, kina Yohana Mkomola walianza kuonyesha kuimarika kwa kiasi, lakini ukija kurejea hata 2019 kwa maana ya kina Kelvin John, kina Agri Ngoda tayari na wao walianza kuonyesha na walikuwa wameanza kuimarika kwa kiasi kikubwa sana, na kama taifa tulikuwa tunaanza kutengeneza kizazi chenye ubora. Lakini ukirejea hata wapo wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye vilabu mbalimbali, kina Kelvin Nash, unaangalia namna ambavyo wanacheza wakiwa JKT Tanzania, ni miongoni mwa hazina ambazo ni mazao ya mashindano haya chini ya umri wa miaka 17. Kwa kama taifa tunaendelea kusubiri tuone mashindano haya yatapelekwa katika nchi gani, na moja ya nchi ambayo imeendelea kutajwa si nyingine ni Tanzania, ambayo tumeonekana kuwa na nafasi ya kuandaa mashindano haya. Tulishaandaa mara ya mwisho kwa maana 2019, lakini hata safari hii pia tumekuwa ni sehemu ya kupigiwa chapuo, na hata lakini ukizingatia hata michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imechezwa katika mataifa mbalimbali, na sisi pia tulipata bahati ya mchezo mmoja Mamelodi Sundowns wakiwa wageni walikuja hapa Tanzania kucheza. Lakini hata ukiangalia mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Burundi na Jamhuri ya Afrika ya Kati utakuja kuchezwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tupo kwenye mazingira mazuri ya kuandaa ya kuhimili michezo mbalimbali kuchezwa. Kwa hiyo hata mashindano haya ya chini ya umri wa miaka 17 kama CAF wataamua kuitupa karata tena irudi Tanzania, itakuwa ni nafasi kwa taifa kuendelea kuandaa mashindano makubwa kama haya kama tulivyoandaa hapo awali 2019, lakini alikuwa na nafasi ya mawakala wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani kuja kushuhudia vipaji vikubwa ndani ya taifa la Tanzania, na tuongeza kitu hususan kwenye masuala ya kiuchumi na mambo mbalimbali. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia ndani ya Uhondo TV.